Ni Jumapili Agosti 21. Karibu upate kuzijua habari zote ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kutoka hapa AyoTV, ukiwa na mimi Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo limeandika mtikisiko polisi baada ya agizo la Magufuli, maofisa 600 polisi wafyekwa nchini, wamo vigogo waliokubuhu kulichafua jeshi hilo kwa kupiga hela kila uchao. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele nasema Machinga Complex sasa ni kala moto, TAKUKURU yajitosa rasmi kuchunguza. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa tatu. Mapya yaibuka bilionea aliyejilipua moto Moshi, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa huo wa tatu. Habari nyingine nasema mgomo mabasi, Ikulu imeingilia kati taarifa za kuwepo kwa mgomo wa mabasi. Na pia kuna habari ambayo inasema vioja RC aliyetoswa mkuu wa mkoa aliyetumbuliwa ametoa mpya wakati wa kukabidhi ofisi. Ni habari zote hizi ambazo zipo katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili, habari inayosema mtikisiko polisi, hivyo ndivyo yoyote anavyoweza kueleza kuhusiana na uamuzi mzito uliochukuliwa na jeshi la polisi kwa kuwaingua watumishi wake zaidi ya 600 wasiokuwa askari. Uamuzi huo ni utekelezaji wa agizo lilopewa Julai 18 mwaka huu na Rais John Magufuli la kuhakikisha kuwa na baki na watumishi askari katika kila eneo, lengo likiwa ni kuepuka kuchafuliwa kwa taarifa za kuwepo kwa vitendo vya rushwa na ufisadi vinavyodaiwa kufanywa zaidi na watumishi walio raia kwa kawaida ndani ya jeshi hilo. Magufuli alitoa agizo hilo wakati akizungumza na naibu makamishna wa polisi 25 na makamishna wasaidizi wa polisi 35 Ikulu jijini Dar es Salaam mara baada ya askari hao kula kiapo cha uadilifu. Habari nyingine katika ukurasa wa tatu inasema Machinga Complex sasa ni kaa la moto. Mradi wa jengo la Machinga Complex kwa ajili ya kutumiwa na wafanyabiashara wadogo wadogo jijini Dar es Salaam sasa ni kama kaa la moto linaloweza kuwachoma wale wote waliohusika katika kuibua utata unaojitokeza kuhusiana na fedha zilizowekezwa. Hali hiyo inatokana na taarifa kuwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imejitosa rasmi katika kuchunguzwa kwa kina juu ya kila kilichotokea katika sakata hilo linalohusisha tuhuma za ufisadi wa mabilioni ya fedha na mwishowe kuwaburuza mahakamani wale wote watakaobainika kukiuka sheria za nchi. Habari nyingine katika ukurasa huu wa tatu inasema mapya yameibuka kuhusu sababu za kifo cha tajiri mmojawapo maarufu mjini Moshi, mmiliki wa shule ya sekondari ya Merinyo aitwaye Romani Shirima mwenye umri wa miaka 74. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya watu wa karibu naye wamedai kuwa hatua yake ya kujimwagia mafuta ya petroli na kisha kujilipua kwa kiberiti. Inaelezwa zaidi kuwa hisia hizo zinatokana na marehemu kulalamika mara kadhaa hali ngumu ya kifedha iliyokuwa ikimkabili kabla kile kinachoelezwa kuwa ni kujikatisha uhai wake kwa njia hiyo ya kuogofya. Taarifa ya jeshi la polisi ilithibitisha juzi kuwa Shirima alijiua mwenyewe Agosti 18 mwaka huu majira saa 11:25 akiwa shambani kwake eneo la Mjohoroni manispaa ya Moshi. Na tukimalizia na habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe, habari inayosema Ntibenda atoa mpya akikabidhi ofisi. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda ametoa mpya baada ya kukabidhi ofisi kwa mkuu wa mkoa mpya Mrisho Gambo kwa staili aina yake. Ni kawaida kwa waandishi wa habari na wapiga picha kuhudhuria makabidhiano ya ofisi kwa viongozi mbalimbali wapya na wale wanaondoka, lakini kwa Ntibenda jana hali haikuwa hivyo. Licha ya shauku ya waandishi mbalimbali wa habari kutaka kushuhudia tukio hilo, waliishia nje ya ofisi hiyo ya mkuu wa mkoa baada ya kuambiwa kuwa shughuli hiyo haiwahusu. Kitu kingine cha kushangaza kwenye makabidhiano hayo ni muda mfupi sana uliotumiwa na Ntibenda kukabidhi ofisi hiyo tofauti na muda ambao umekuwa ukitumiwa kwenye shughuli za aina hiyo. Ntibenda alikabidhi ofisi hiyo chapuchapu jana asubuhi na kuondoka, huku akiambia waandishi wa habari kuwa anakaribishwa nyumbani kwake mkoani Kigoma. Ni habari hiyo ambayo inaweza kuendelea katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia tukiangalia gazeti la Mwananchi leo katika ukurasa wake mbele limeandika mtu aliyetekeleza hukumu ya kifo afunguka. Ni habari hii ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa pili na watatu kwa undani zaidi. Habari nyingine inasema Chadema watangaza safu yao ya ukuta, nimezaa watoto 7, 4 wamepata ulemavu. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 14. Habari nyingine inasema mrisi wa Profesa Lipumba kafu kupatikana leo, 9 wajitosa. Ni habari hii ambayo pia unaweza kusoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema bodi TIC yaitisha vikao 7 kujadili mshahara wa wakurugenzi wao. Ni habari ambayo imeandikwa Katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa 6 kuna habari inayosema taasisi za umma 145 za kalia taarifa za watumishi hewa, na zote ni habari hizi ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Lakini tukiangalia habari katika ukurasa wa ndani wa gazeti la habari inayosema Chadema watangaza safu ya ukuta. Wakati viongozi wa Chadema wakitangaza safu yao ya kutoa elimu ya maandamano ya ukuta, viongozi wa dini wameingilia kati na kutaka suluhu ipatikane haraka. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe jana alitangaza mkakati wa chama hicho kufanikisha mikutano na maandamano alichokiita umoja wa kupinga udikteta Tanzania UKUTA, huku jeshi la polisi nao wakijiandaa kukabiliana nao. Mbowe alitaja mikakati hiyo ikiwemo kamati za kuhamasisha UKUTA, ambapo aliyekuwa mgombea urais kupitia Ukawa Edward Lowassa amepangiwa Mbeya, katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji atakuwa Mwanza, makamu mwenyekiti Profesa Abdalla Safari atakuwa Tabora, huku mwenyekiti wa Bawacha Taifa Halima Mdee na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Mabere Marando wakipangiwa Dar es Salaam. Alisema yeye Mbowe ataongoza kanda ya kaskazini, wakati Profesa Mwesiga Baregu amepewa jukumu la kufafanua UKUTA kwa taasisi za kimataifa, viongozi wa dini na wastaafu. Mwanasheria mkuu wa chama hicho Tundu Lissu na mawakili 12 nao watajifungia Dar es Salaam kufungua kesi 21 kutetea mikutano. Habari nyingine inasema mrisi wa Profesa Lipumba kupatikana Kafu leo, historia kuandikwa leo, ndivyo unavyoweza kusema, wakati wajumbe zaidi ya 700 wa mkutano mkuu wa dharura Kafu watakapochagua mwenyekiti mpya wa chama hicho kuziba nafasi iliyoachwa wazi na Profesa Ibrahim Lipumba aliyejiuzuru wadhifa huo Agosti mwaka jana. Profesa Lipumba alikuwa mwenyekiti wa chama hicho kikuu cha upinzani kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka jana, aliachia ngazi kwa kila alichodai kupinga uamuzi wa viongozi wa vyama vinavyounda Ukawa kumpokea waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa. Baada ya profesa huyo wa uchumi aliyegombea urais mara 4 kujiweka kando, Kafu iliunda kamati ya watu watatu chini ya uwenyekiti wa Taha Taslima kukiongoza chama hicho hadi hapo utakapofanyika uchaguzi mwingine wa viongozi. Katika uchaguzi huo utakaofanyika katika ukumbi wa Blue Pill, atapatikana mwenyekiti mpya na kuingia katika kumbukumbu ya kuwa mwenyekiti wa 4 wa chama hicho. Waliowahi kuwa wenyeviti wa chama hicho ni Profesa Lipumba, Musobi Mageni na James Mapalala. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini tukiangalia gazeti la Majira nalo katika ukurasa wake mbele limeandika Sefu awasha moto Zanzibar, CCM washauri atengwe kutopewa mialiko ya kitaifa, Mrema mwandikia barua Dr. Shein akiimaliza Kafu. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine nasema Kairuki atoa ufafanuzi wa watumishi hewa serikalini, waajiri 264 wawasilisha taarifa zao, atoa maagizo. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Habari nyingine nasema DC Mjema asema tumebaini wanafunzi hewa 599, Tanzania kuachana na mitumba ya nje 2018. Lakini pia habari nyingine inasema jela miaka 30 kwa kubaka mwanafunzi Urambo. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Simba yaichapa Ndanda 3-1. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Majira. Tukiangalia gazeti jingine la Mtanzania Afrika Kinifu nalo katika ukurasa wake ambao limeandika Odinga afichua aliyoteta na JPM, aeleza alichozungumza faragha Chato Ikulu, amri ya zuio la mikutano ya pinzani, awashangaa Ukawa kumkimbia naibu spika Dr. Tulia, amwalika Lowassa akamfunde. Ni habari hii ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia tukiangalia habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti inasema Odinga kupambana na Rais Kenyatta mwakani. Ni habari hii ambayo pia unaweza kuisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Chadema wajifungia kujadili ukuta, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 5. Na katika michezo kuna habari ambayo imeandikwa Simba yaanza kwa kishindo ligi kuu. Zote ni habari hizi ambazo unaweza kuzisoma katika gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Habari Leo nalo limeandika rais kupewa ripoti ya watumishi hewa Ijumaa, hadi sasa wabainika 16,127 mwezi huu wangetafuna bilioni 16.15. Taasisi 145 zapewa siku 5 kuwasilisha taarifa zao. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Habari nyingine inasema kifo cha mfanyabiashara Moshi chaacha sintomfahamu, majirani wamwagia sifa za uchamungu, pole yabainika alijilipua shambani kwake. Ni habari ambayo unaweza pia kuisoma katika ukurasa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Tukimalizia na habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili inasema Ndugai atua Dodoma na mabadiliko. Ni habari zote hizi ambazo unaweza kuzisoma kwa undani zaidi katika gazeti Hili la Habari Leo. Na katika magazeti ya michezo leo tuna gazeti la Spoti Starehe ambapo katika ukurasa wake mbele limeandika huku Mavugo Blagnoni Kichuya simpenda kaja. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika gazeti hili. Habari nyingine inasema Aguero akandamiza tu, ni habari pia ambayo ipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili. Tambo yamemkuta Omoji, kuna swali. Ni habari hizo zote ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Spoti Starehe. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Spoti Starehe kuna habari inayosema Kiwewe Ture hati hakieleweki Man City. Ni habari ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi na unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Spoti Starehe. Gazeti la Lete Raha nalo katika ukurasa wake mbele limeandika Simba hii hatari. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa kwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Lete Raha. Habari nyingine inasema Yanga waenda kulipa kisasi kwa Mazembe, ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari ambayo inasema Chelsea, Man City safi, Liverpool Charlie, Arsenal. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Lete Raha kuna habari ambayo inasema utamu kolea Chelsea, Man City safi, Liverpool Charlie, Arsenal. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Lete Raha. Na tukimalizia na gazeti la Spoti Leo nalo katika ukurasa wake mbele limeandika Simba ya Mavugo Kichuya ukitia mguu na kula tatu. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa tatu na naweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika huo ukurasa wa tatu wa gazeti la Spoti Leo. Habari nyingine nasema Chirwa atamka mazito Yanga Sport Club, Usain Bolt ni noma, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 22. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Man City Chelsea za ua England. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti kuna habari hiyo ambayo inasema Man City Chelsea za ua EPL. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Spoti Leo. Na magazeti ya michezo na tufungie uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na AyoTV. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, lakini pia kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Vodacom bado anaendelea na promotion yao Kamata Mpunga. Mtu wangu, unaweza kila siku kujishindia fedha kutoka Vodacom kuanzia 500,000, milioni 1 na milioni 5 mpaka milioni 20. Kazi yako mtu wangu wa nguvu ni kuendelea kuandika neno go kwenda namba 15544 na kujibu maswali kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.